Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakuwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza mechi ya ligi kuu ya NBC mzunguko wa 29 wakiwa tayari wameshatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga watakwenda kuialika klabu ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fahamu kuelekea katika mtanange huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kusema kwamba kitakwenda kuwapa burudani mashabiki wake wale ambao watakwenda kujitokeza kwenda kuutazama mchezo, hususan ni kwamba klabu ya soka ya Yanga watakwenda kukabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mchezo ambao utavutia hisia za mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kuelekea katika mtanange huu tunaona mpaka sasa Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wamecheza mechi 28, wakishinda mechi 24, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 64 na wao kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 74 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC na tayari wameshatoa ubingwa, lakini wanakwenda kukutana na Tabora United ambayo ipo katika mazingira magumu ya kutaka kushuka daraja ama kucheza playoff, kwa sababu Tabora wapo katika nafasi ya 14 wakiwa wamecheza mechi 28, wameshinda mechi 5, wakitoa sare mechi 12 na kushinda mechi 11, wakiwa wamefunga mabao 18 na wao kuruhusu mabao 35 wakiwa na alama 27. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tabora wao watataka kujipapatua kutoka katika hizi nafasi za chini ili kuweza kusogea juu zaidi, kwa sababu mechi zimesalia mbili tu. Kwa hiyo ni muda sasa wa kila klabu kuweza kuzichanga karata zake ili kuweza kusalia katika ligi kuu ya NBC. Lakini kumbukwe, historia inaonyesha Yanga Sports Club na Tabora United wamekutana mara mbili msimu huu, na ndio hizo hizo mara mbili ambazo Yanga na Tabora wamekutana ndani ya misimu hii. Tunaona mechi ya kwanza Yanga alicheza ugenini ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na Yanga alifanikiwa kushinda bao 1-0, lakini mechi nyingine ni mechi ya FA ambapo mechi hii ilikuwa ni hatua ya robo fainali ambapo Yanga walicheza katika uwanja wa Azam Complex na kuifunga Tabora bao 3-0. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Yanga amekutana na Tabora mara mbili akishinda mara zote. Tabora hajawahi kupata sare wala kuambulia ushindi mbele ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni mechi ambayo itavutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo klabu hii itataka kujipambanua kutokea kule chini, lakini Yanga wanataka kwenda kutoa burudani kwa sababu ni siku ya kukabidhiwa kombe ama mwali wao, basi ni lazima waweze kutoa burudani ya kutosha. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi na unaungana na mashabiki wa Yanga ambao watakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mechi yao dhidi ya Tabora United, kwa sababu ni mechi kubwa, mechi ambayo Yanga wanahitaji kushangaza ulimwengu, ambapo wanaenda kukabidhiwa kombe, basi wanahitaji kufanya maajabu. Kwa hiyo like video yetu kuungana na mashabiki wa Yanga Sports Club ukiamini Yanga atakwenda kuibuka na ushindi. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United, kupitia kocha mkuu Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina Yao Otoula Kwasi. Eneo la fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, huku namba 5 wake ni mchezaji Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, na eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji Mudathir Yahya Basi, huku namba 9 akienda kuanza Clement Mzize. Eneo la namba 10 ni Pacome Zouzoua, winga namba 11 ni Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club ambalo linatarajia kushika dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United.